Fundisha kutoka moyoni, sio mchana unafundisha neno la Mungu kutokana na vitabu vitakatifu, usiku hivyo vitabu havikuhusu. Usiku unahubiri mambo mengine. Shida iko hapo. Na ninamshukuru Mungu, shehe wetu amesema hapa, amesema hivi, sisi viongozi haya tunayoyatamka tukiwa tumekutana kwenye vikao kama hivi, tunaporudi makanisani na kwenye misikiti, haya haya ndio tunayatamka? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunaporudi tunayoyahubiri sasa kule ni tofauti na haya tunayoyazungumza. Lakini ninafikiri sasa shida ni nini? Tumeambiwa tutafute namna ya kumaliza hili tatizo, kwa sababu hili tatizo linaonekana kama ni kansa. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa leo kufanya mazungumzo, dialogue, kuona hivi ni kwa njia hipi tunaweza tukafanya tukapunguza na baadaye tukatokomeza kabisa hizi hisia za imani kali. Shida sio kati ya Waislamu na Wakristo, hapana. Shida ni hawa watu ambao wamejipachika, ni kama dini imechipuka dini mpya, lakini inapitia kwenye mgongo wa dini. Wao wanajiita wana imani kali na wanajiita wana shida zao wanazotaka kuachieve. Sasa pa kuanzia ni kujiuliza, hivi wanachotaka ni nini? Wanachotaka hasa ni nini? Yaani kinacho drive ile motive yao ni nini? Yaani kinachofanya mtu awe na hisia kali ni kitu gani? Tukijua jibu, then tunaweza tukakaa chini tukasema okay, jambo tutafute jibu. Ehe, kinacho drive hisia zao ni hii hapa. Je, ni umaskini? Je, ni kwamba wanataka hiyo dini yao ndio iwepo duniani? Lakini najiuliza, hivi tukiwa na dini moja duniani, assume dunia nzima ni Ukristo, kutakuwa na amani duniani? Si kweli. Hivi dunia nzima ikiwa ni Waislamu, kutakuwa na amani duniani? Si kweli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nilikuwa nafikiri tufike mahali tukubaliane kwamba tutafute chanzo cha matatizo haya kwa vijana wetu, and then tunaweza tukatafuta namna ya kuweza kuwasaidia kwa kuwahubiria na kuwafundisha mafundisho yanayoweza kuwasaidia katika maisha yao. Na Mungu awabariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Sisi katika Uislamu tuna taratibu zetu. Mama Hamim Khan, Shamim Khan alipokwenda hospitali kujifungua mtoto wake huyo, basi kuna taratibu za kumwadhinia mtoto. Sikio hili la kulia unamwadhinia kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akimaliza sikio la kushoto na kimu swala, kama vile tunakwenda kuswali. Yaani ile ina maana mtoto yule kwa hali ile ya uchanga na kuja duniani asikie kwanza neno la Mwenyezi Mungu. Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Sawa? Sasa baada ya hivyo utakuwa unaendelea kumwelimisha habari za Mungu, amwogope Mungu, amjue Mungu. Watoto wachanga ubongo wao ulivyo ni teketeke. Atachokiona atafanya kile kile kwa mzazi wake, atachokisikia atakafanya vile vile, anakopi vile vile. Sasa hii ni kazi ya wazazi kwanza kumwelimisha mtoto anapomzaa amjue Mungu wake. Baada ya hapo ndipo atakwenda kanisani, ataelimishwa mambo ya imani kabisa, kisha atakwenda shuleni. Yani anazaliwa anasikia maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu kutoka na mzazi wake, na vile vile baada ya hapo atakwenda shuleni. Baada ya hapo atakuwa hivyo hivyo mpaka anakuwa mkubwa. Kwa hivyo wazazi tuanze kuelimisha watoto wetu wakiwa wachanga, watakuwa hivyo hivyo waweze kuwa raia wazuri na kuacha hayo mambo ambayo ya udhalimu, ya kama haya tuliyozungumza haya. Kwa hivyo nifikiri niishie hapa dakika, usinipige kengele, mimi nishamaliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.